Yes, hali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram, ndani ya Johannesburg, ndani ya Joburg, safari kutoka Tanzania mpaka SA kwa Madiba. Na hapa ni moja kati ya sehemu ambazo zina historia kubwa ya hayati Nelson Mandela. Kwa faida yako, leo tumetembelea Mandela Square. Twende nikakuonyeshe moja kati ya vivutio vikubwa vya utalii kwenye jiji hili la Johannesburg, na hapa ikiwa ni mitaa ya Sandton. Kuna mengi ambayo huyafahamu. Sasa leo kuna Bombo Nixon, nenda kukupatia kile ambacho hukuwa ukikifahamu. Leo tunaenda kuzurura kwenye maeneo mengi ya Joburg na hapa ni Sandton. Karibu, karibu mtazamaji wa Ayoma TV, twende tukashuhudie makubwa ambayo yanatendeka hapa kwenye Mandela Square. Cobus Hattingh Jacob Maponyane mnamo Machi 31 mwaka 2004 waliweza kukamilisha kazi na eneo hili likaweza kuzinduliwa. Hii ni Mandela Square, mahala pekee ambapo wa Afrika wanajivunia, wana Kusini wanajivunia, hawa ni ndugu zetu kabisa. Yes, twende tukaione moja kati ya alama na vivutio vikubwa kabisa vya Muafrika, vivutio vikubwa kabisa vya mwana bondeni, vivutio vikubwa kabisa vya wakazi wa hapa kwa Madiba, na huyu ni Nelson Mandela mbele yetu hapa, mtazamaji wa Ayoma TV. Tuko mbele ya sanamu, mbele ya alama kubwa ya wanamadiba, alama kubwa ya wakazi wa Afrika ya Kusini wanajivunia. Hiki ni moja kati ya kivutio kikubwa cha utalii mahala hapa, na kama unavyoweza kuona watu tofauti tofauti, wageni wakiwa wamesafiri kutoka pande zote za dunia kuja kutembelea eneo hili, na kama unavyoweza kuona wengi wakiwa wanachukua picha kwenye eneo hili wakiweza kuhifadhi kumbukumbu ambazo zitaishi miaka dahari na dahari. Niko hapa kwenye sanamu ya Mandela. Yes. Njoo ujionee, njoo ujionee. Hii ni kumbukizi safi kabisa. Nelson Rolihlahla Mandela, A Celebration of Hope mwaka 2004. Yes, tuko maeneo ya kujidai Mandela Square ni kama hivyo ulivyoweza kuiona, eneo ambalo lilizinduliwa na mjukuu wa kwanza wa hayati Nelson Mandela, Ndileka Mandela, mnamo mwaka 2004 tarehe 31 mwezi Machi, mwezi wa tatu. Yes, ni eneo ambalo linavutia, linavutia kwa utalii, linavutia kwa wawekezaji, linavutia kwa wafanyabiashara, linavutia kwa watu wanaokuja kuosha macho eneo hili. Ona kunavyopendeza. Hii ndiyo Joburg na hii ni Sandton. Sandton, maeneo ya kujidai kabisa kwa wakazi wa hapa bondeni kwa Madiba. Timu ya Ayoma TV tuko hapa na utaendelea kupata full coverage kwa maeneo tofauti tofauti yaliyomo ndani ya South Africa. Tutatembelea maeneo tofauti tofauti. Lengo ni kukufikisha kila kona ya dunia, mtazamaji wetu. Lengo ni kukupatia kile ambacho unastahiki ukiwa kama mtazamaji wetu. Na nikujuze tu, Bombo Nixon kupitia Ayoma TV, lengo ni kuhakikisha kwamba haujutii kuwa familia ya Ayoma TV, haujutii kuwa kwenye safari ya ushindi, safari ya mafanikio tulioianza Ayoma TV. Naam, tuko hapa, lengo ni kuelekea kwenye mechi safi kabisa unaenda kuwakutanisha Simba Sports Club wanapoenda kukaribishwa na wenyeji wao Orlando Pirates, lakini tukaona isiwe tabu, wache tukutembeze tukakuonyesha dunia ilivyo. Mtazamaji wa Ayoma TV, natumaini umepata kile kilicho bora kwenye safari ambayo umeungana nami Bombo Nixon ndani ya South Africa, ndani ya SA bondeni kwa Madiba. Naam, shukrani sana. Karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Natumaini umeweza kupata kitu kuhusiana na kumbukizi safi kabisa. Nyumbani tunaye hayati Julius Kambarage Nyerere akiwa kwenye sanamu kadha wa kadha ambazo zimeacha alama leo, kesho na hata kesho kutwa kwa vizazi ambavyo vilitangulia, vipo na vitakavyokuja. Na hapa bondeni kwa Madiba wanaye Nelson Mandela, na hii ni Mandela Square kama unavyoweza kuona watalii wageni tofauti tofauti wakiwa wamekuja.
Yes, bwana, hawa ni moja kati ya watu waliohudhuria eneo hili.
Sandton, Sandton.
You know about Swahili?
I don't know about.
Bit.
I'm a Tsonga.
You Tonga?
I'm a Tsonga. It's Shangani.
Can you greet Tanzania people by your language?
Yes. Minjhani? Mipfukini? Ah, swi vona ku I'm right. Hi le Sandton a Mandela Square la.
Can you tell them that you here to meet the statue of Mandela?
Ni le ku teni la Sandton ni ta kota ku vona statue xa Mandela lawani. Na n'wana hi loyi. A hi swona Puchu?
Bwana, hao ni moja kati ya watu ambao wamekuja kwenye kivutio hiki cha utalii hapa. Ni moja kati ya maeneo pendwa kabisa, Mandela Square. Bombo Nixon, Ayoma TV, tuko hapa. Asante sana. Karibu kwenye safari ya ushindi, karibu kwenye safari ya matumaini, karibu kwenye safari ya ukombozi wa habari. Hapa Ayoma TV ndio kituo pekee ambacho utapata kile unachostahili na ndio sehemu pekee utakayokata kiu yako ya habari.
We are Eamon and Patricia Lonergan. We are here from Ireland on a holiday, on vacation. We're in Johannesburg now, and we're delighted to be here in Nelson Mandela Square, and we're hoping in a couple of days to go to Cape Town. On Saturday we go to see a rugby match here with who is it again? Connacht from Ireland are playing a South African team.
South African
And we are watching.
We're guests.
We're guests that is In the presidential suite.
In the presidential suite. My husband and I are watching Ayoma TV from Tanzania.
Me and my wife are from Ireland, and we're watching Ayoma TV from Tanzania.
Sure.
Okay.
Yes, okay.
Best of luck.
My name is Nkosi Mabunda. I'm watching Ayoma TV with my wife and my daughter. In Tsonga, vito ra mina hi mina Vukosi Mabunda, ni languta Ayoma TV na nsati wa mina na n'wana wa nhwanyana.
Hey, yeah, my name's Romark. I'm from South Africa. I'm with my best friend here, and we are Sundown supporters, and we are wishing Simba Football Club all the best against Orlando Pirates. Goals? Yeah. No, they must just maybe one not. They can't beat us, our country's team too much. Me and my friend Lachat, we are watching Ayoma TV.
Yes.
Yeah, re phela re watcha yona ka mo hae ka mo. Ke Ayoma TV. Ayoma.
Phela re watcha yona ka mo hae ka mo. Ke Ayoma TV. Ayoma.